Na wapa Simba asilimia 60 kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa ngao ya jamii. Yanga nawapa asilimia 40. Sasa Hans Rafael, kabla hujaanza hapo kuchakata ndani ya meza yetu hapo ubao wetu, wewe unampa nani ushindi?
Unajua, ni kwa sababu ni derby, lakini sijui mnaichukuliaje Young Africans.
Tunaichukulia kama miongoni mwa timu ambayo ina kikosi bora na imara kwelikweli.
Bora kabisa. Nadhani kama Yanga watakoki gia yao,
Naam.
hata ikifika gia ya 4, Simba watakuwa na wakati mgumu kwenye huo mchezo.
Naam.
Simba wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, lakini bado fitness level yao bado iko chini.
Ndio.
Na nadhani haukuwa wakati sahihi wa Simba kukutana na Yanga. Kiukweli, ukimuuliza kocha Fadlu akwambie ukweli, inawezekana anatamani kukutana na Yanga miezi miwili au mitatu ijayo, ili wachezaji wawe fit enough, lakini pia chemistry ianze kupatikana baina ya mchezaji na mchezaji.
Ndio.
Lakini kwa sababu ratiba inawataka hivyo, itabidi wakakutane na Yanga. Lakini si wakati mzuri sana wa Simba kukutana na Yanga. Hii kauli nairudia kwa sababu najua Yanga kwa sasa wana timu, ni proper team.
Piga chini chini huku kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir! What a goal! Goli maridadi kabisa hapa anafunga Mudathir Abbas.